Ni kubwa zaidi itazame Simba ikiwa katika kundi lake. Moja kati ya klabu Kongo pale ukitoa Simba ni CS Sfaxien ya kule Tunisia ambayo yenyewe ilianzishwa 1928, kisha ikafuata Constantine ambayo ilianzishwa 1889. Kubwa zaidi ni Mwana Lunyas kutokea 1936 ndo mkubwa wa lile kundi akianzia pale Poti A. Nazungumza na Laurent, shabiki nguli na mashuhuri wa club ya Simba. Kaka Laurent, kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi, mbona kinyonge?
Hapana, sio kinyonge, niko fresh. Huwezi kuamka tu utatalila kama mahindi, unatakiwa uongee kwa kutulia kwa sababu sio lazima utatalike. Kutatalika sio sababu. Kwa niko fresh, si habari ya wewe.
Mimi kwangu ni kwema kabisa. Nadhani jana umeona draw, na baada ya kuona draw kwako ulijipiga kifua ama kidogo mwendo wa kobe chini chini?
Ah, huwezi kuweka mwendo wa kobe chini chini kwa sababu michuano hii ndo sehemu yake Simba, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu hii ni karibu mwaka wa sita tuko kwenye stage hii na CAF wenyewe wanajua. Nafikiri kupangwa kule kwa jana baada ya kuwa hadithi, labda waandishi walikuwa wanaongea na kila mtu alikuwa anaongea, lakini jana kila mtu kajionea ndani ya nchi hii. Naposema kwamba role model wa mpira wa nchi hii ni Simba, nadhani kila mtu jana kaona kwamba michuano inapangwa, poti zile zinapangwa, Simba akiwa kwenye poti 1, kitu ambacho ndani ya nchi hii toka imeumbwa hakijawahi tokea kwamba timu ya Tanzania kuwa kwenye poti 1 kama vile kama jana. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba role model wa mpira ni Simba, tunakuwa tunamaanisha. Walau vitu vingine niseme muda unaongea, kwa sababu watu wengine wanakuwa wanabisha, wanakomaza mafuvu, unalumbana nao. Kwa muda mwingine kama mtu unauelewa, unaachana kulumbana nao, unabaki umetulia. Tulikuwa tunaongea hapa kila mara, oh, lenki za kafu uongo, wanakuja na takwimu ambazo za uongo uongo. Wamekaa watu wengine ukiwasikiliza wanaonekana elimu yake ni kubwa, lakini nacho ukiongea hata mtoto wa darasa la kwanza anakuwa na akili zaidi. Kwa muda mwingine kulumbana sio sababu, unaacha wakati uongee na kila kitu kiwe wazi. Nadhani jana imedhihirika kwamba ukubwa wa Simba ndani ya kafu na haujaja hivi hivi, kwamba pale alipo Simba katika yale makundi ambapo ameonekana yeye amesimama poti 1, hata huyo SA nani Saksini wa Tunisia ameshachukua ubingwa karibu mara tatu, lakini hakuwa poti 1. Wapo Enyimba wameshachukua ubingwa, wapo poti 1, kwa sababu ya mfululizo wa Simba kulinda hizi pointi michuano yote miaka hii karibu sita yuko kwenye michuano hii kwenye makundi ya kosi, ndio maana ya ukubwa ule ameutengeneza. Lakini ukijaribu kuongea na watu wanajaribu kuweka maneno ambayo kwa sababu tunasema tunajuana, ndio kama akina Yesu mwenyewe alikataliwa kule kwao. Kwa hiyo na Simba na sisi kukataliwa na kuongea vitu vingine, tunaacha muda uongee. Kwa hiyo jana ile imeonekana kule ndo kwetu. Nafikiri miaka kama mitatu tulikosa ile mechi na Wydad, ilikuwa tuelekee nusu finali. Tumecheza mechi na wale Orlando Pirates na vile vile tumefeli ile. Kwa hiyo nafikiri nafasi ya Simba kuonyesha ukubwa, kwa nini? Kwa sababu muda mwingine anaweza kawa anasema kafu anatupa, kwa sababu sisi tuonyeshe kwa nini tuko pale. Kutoka robo finali, kutoka kwenye makundi sasa tuvuke tuende nusu finali au mpaka finali tuweze kulibeba kombe.
Ukitazama baada ya ile draw kwenu nyie, mnadhani mashabiki mna nafasi gani ya hicho mnachokiota kuhakikisha kinatimia?
Kwa namna muundo tulivyounda ili jeshi chini ya Fadlu Davids, kwamba uwezekano wa kufanya hilo upo, kwa sababu jinsi ratiba ilivyotoka timu zote zile hakuna ambayo tumeweza kukutana nayo. Nadhani tuna uhakika kwamba kuongoza kundi tunamtafuta mtu ambaye atakuwepo kule nafasi ya pili. Uhakika wa kuongoza kundi upo, kwa sababu tunaanza ugenini na tunamalizia, tunaanza nyumbani na tunamalizia nyumbani. Kwa hiyo nafasi hiyo nafikiri inawezekana. Na nafikiri katika michuano hii sisi final tulishaicheza mapema. Kwa hiyo nafikiri ni kuendeleza tu kile ambacho, kwa sababu Al Ahli Tripoli ile mechi ya viwango vya finali ya shirikisho, kwa sababu mechi ilikuwa tough sana na Afrika yote imeshuhudia. Kwa hiyo tunapoenda kukutana kwenye makundi na hizi timu zingine, nadhani zenyewe kwanza walioambiwa kwamba wamekutana na Simba, maisha kwao yamekuwa magumu sana.
Maisha yamekuwa magumu kivipi?
Ukisikiliza mnyama kama anakuja bingwa mtetezi Al Ahly kwa Mkapa anagaragara. Unamleta Wydad timu bora Afrika na inagaragara. Je, yeye hao Waarabu watafanyaje? Maana tayari lazima waduai, anaangalia Ahli Tripoli amekamilika na thamani ya bilioni 10 na point. Akijiwaza wao wanafikiri wanaelea. Kwa hiyo mnyama lazima wakange kwa Mkapa. Kwa hiyo sisi tuna uhakika wa kwenda robo finali.
Ukitazama kundi lenu ni kama lina kaugumu fulani, kwa sababu Sfaxien ya Tunisia ameshakuwa bingwa, lakini pia Constantine kuchukua kombe la shirikisho pia ameshawahi na pia hata kufika robo na nusu finali, lakini Bravo ndio timu ambayo kama inaanza kujipata. Unaona ugumu kiasi gani kulinganisha na kikosi chako?
Wanasema maisha, usipende maisha kuwa rahisi. Maisha kuwa rahisi yanalemaza akili. Simba imefika hapa baada ya kukutana na timu ngumu. Toka tunaanza si michuano tumeanza kukutana na akina AS Vita, tumekutana na Al Ahly wanapiga tano na watu wakawa wanacheka hapa. Kumbe unapokutana na ugumu ndipo akili yako inachaji zaidi kujua huu ugumu mimi nafanikishaje katika kupita. Kwa hiyo sisi kama unataja Constantine na wenzao JS Saksafini kwamba wao ni wazuri na sisi ndo tunataka timu nzuri, kwamba timu nzuri kipimo kile kinatupa uimara na kusimama zaidi, kwa sababu kama ilivyotufanyia Al Ahli Tripoli, kila mtu aliwaza, kwa sababu wenzetu ambao walicheza na timu Laini walikuja kushangaa wameshinda goli 6, lakini hawakuwa na furaha kwa sababu walijua kiwango cha timu zao walizocheza kilikuwa kiwango kidogo. Sisi tumekuja kukutana na Al Ahli Tripoli, kiwango ambacho kipimo kila mtu alibaki ndani ya Afrika na aliuliza Simba atavuka hapa, kwa sababu kwanza timu ndio kwanza imesajiliwa wachezaji wengi msimu huu, timu haijachanganya na kama wiki mbili, lakini watu wameweza kupambana kwa sababu ya ile spirit. Nilisema kwamba tukienda Simba Day tunaenda kuwalisha wachezaji DNA ya Simba. Nafikiri na wachezaji ile DNA imewaingia, wakutana na Al Ahli Tripoli wameweza kupambana tukapata matokeo namna ile. Kwa hiyo Simba sisi hatuangalie nani alikuwa bora. Sisi tunataka tukutane na aliye bora ili tuwe bora zaidi. Ukimshinda aliye bora unaongeza ubora wako, lakini ukikutana na mtu aliye hali ya chini anazidi kukushusha kiwango, na mwisho wa siku ukikutana na mambo magumu unabaki umeduaa. Kwa hiyo mimi kuwapata hao waliokuwa bora ndio vizuri zaidi nipite hapo ili niendelee kutengeneza ubora wangu.
Tuzo ya mashabiki bora haikuja kwa bahati. Pengine mna kipi cha kukiongeza ama cha kuchagiza kuelekea kwa hatua hii ya makundi ili tuzo ya shabiki bora izidi kubaki upande wenu?
Hiyo nafikiri ishakuwa sio swala la mjadala, na hata wenzetu ambao hawataki kuiga, nasema hawataki kuiga. Juzi mimi kabla ya mechi ya Tripoli hapa Dar es Salaam niliwaambia anayetaka kufanikiwa mara nyingi hujifunza kwa ambao wamefanikiwa. Sisi tunajaza uwanja lakini vibe ya uwanjani bado. Nikasema Waarabu wenzetu wana vibe kubwa. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kuwaiga Waarabu. Nikamshauri hata mwekezaji wetu wa utengenezaji wa jezi Sunderland the only one, nikamwambia basi walau watengeneze na maflagi, mabendera yawe mengi uwanjani ili wapofika watu tumejaa na mabendera yako mle, walau shamla shamla iwe ni kubwa. Kwa hiyo swala la sisi kujaza uwanja na Afrika kutupa tuzo ya mashabiki bora kwa sababu ya kujaza uwanja sio hadithi ngeni. Nafikiri labda tuangalie kitu kingine cha kukileta, kwa sababu ndani ya nchi hizi vitu vingi ndo tunaanza kuvifanya, zeni watu wengine wanataka kujifunza. Wanajaribu kupambana kulingana na sisi kujaza uwanja, wanagawa tiketi, wanafanyaje, lakini mwisho wa siku mpaka Benjamin Mkapa wanaikimbia, unakimbia Zanzibar kwa sababu nahisi uwanja ule ni mkubwa. Kwa hiyo sisi kujaza uwanja sio hadithi kwetu, labda tulete kitu kingine ambacho hatuwezi kutoa siri kwa vyombo vya habari kabla hatujakipromote. Kwa hiyo sisi tutakileta pale, zeni watu wataona ni surprise.
Kwa kumalizia, mtani wako naye amepangwa pale ligi ya mabingwa, una kipi cha kuongezea, una kipi cha kumshauri na una kipi pia cha kumwombea?
Tukifika hapo mimi nacho kila siku nasema kwa uzalendo wa nchi hii. Kufikia hapo ndio maana hata mwanzo mimi nilisikitika nikasema TFF wanatakiwa waangalie sheria zingine kama inawezekana waliofuzu. Kama mtu anaonekana hana uwezo, sababu nafasi kwa mfano ambaye alienda Coast, tungempa Singida Black Star, nadhani angetupa kitu kizuri na kuweza kulinda point. Hizi pointi za michuano ya kimataifa zinalindwa. Leo hii hata Eto'o alijaribu kusema kwamba walau nchi ambazo zimeenda mfululizo vizuri kwenye michuano ya kimataifa zipewe timu 4 kwa manufaa zaidi ya mpira wa Afrika. Kwa hiyo nikimwambia mtani wangu amepata nafasi Simba hapo alipo kuonekana giant ndani ya Afrika ni kwa sababu amefanya vizuri mfululizo. Ni nafasi ya yeye na yeye kudhihirisha kwamba kuendelea kuwa bora, atengeneze point na tuzilinde hizi point, kwa sababu kuna nchi nyingi zinatafuta kupata hizi point. Kwa hiyo sisi tunapozilinda hizi point tunaendelea kuwa bora zaidi. Kila siku unapokuwa unazungumzia kwenye michuano ya CAF kwenye makundi kila mwaka timu ya Tanzania iko mle. Ni nafasi nzuri. Kwa hiyo mimi kama mzalendo nawatakia wapambane, wamelijua kundi, ingawa jambo ambalo wanalifanya wao ni tofauti michuano hii, kwa sababu wajue kwenye kuongea kwenye mdomo ni tofauti na kwenda kucheza. Na maanisha nini? Wao kabla ya makundi kupangwa walikuwa wanatuambia oh, namtaka Al Ahly, namtaka Mamelodi. Inamaanisha kwamba ndo ilikuwa kiu yao. Lakini baada ya kutoka TP Mazembe nikaona watu wanashangilia. Sasa nikamwambia unapokikosa kitu ambacho ulitarajia, unatakiwa ushangilie usikitike. Eti unatakiwa kusikitika, lakini leo hiyo walipopewa Mazembe nikaona wameshangilia. Kumbe walikuwa wanamtaja mdomoni, wanamtaja Mamelodi, mdomoni wanamtaja Al Ahly, lakini moyoni mwao wanaamini kwamba hawataki kukutana na ile timu. Na mara walivyotajiwa TP Mazembe wakashangilia kuanzia viongozi mpaka wasemaji. Unashangilia kitu ambacho wewe ulitarajia kukipata hiki. Mimi leo nimeweka wania wana mwaka huu natakiwa nifanye hiki na hiki. Mwaka umeisha sijafanikiwa, nashangiliaje? Kishangilia maana unaonekana unadanganya watu. Walitakiwa jana wasikitike, waulizwe kwa nini mnasikitika? Tunasikitika kumkosa Mamelodi, tunasikitika kumkosa Al Ahly. Lakini wanashangilia baada ya kutangaziwa TP Mazembe. Na maana walichoongea mdomoni na moyoni mwao ni tofauti. Ndio yale yanakuja wakati wanaiponda Simba kusema iko hivi na hivi, lakini moyoni walikuwa wanaumia kuona kwa nini Simba iko renki, wao kwa nafasi ya 70 na pointi zao zilivyo. Kwa hiyo muda mwingine tuwe wa kweli tunapozungumza, sio unaongea mdomoni lakini kwenye moyo kuna jambo ambalo ukweli wako unaujua.
Tumalizie Oktoba 19.
Oktoba 19 ni ubaya ubwela. Oktoba 19 ni ubaya ubwela, kwa sababu juzi wameshangilia sare, na mimi niwaambie tu ubingwa wenu msimu huu, ubingwa wao msimu huu ni hiyo sare ya Coast. Timu iko sawa sawa, timu iko vizuri. Mimi nasema Coast ni kama wametuchokoza. Coast wametuchokoza tutumie nguvu ambayo tulikuwa bado tumeweka silaha. Tunasema bado kwa sababu kikosi iko. Lakini kwa ile sare nafikiri sasa tunarudi katika ubaya ubwela halisi. Na ubaya ubwela halisi nafikiri unaanzia kwa wao. Sio kwa watu wengine ambao tumenani kule tulikuwa tunanoa makocha. Ndio maana ukimuuliza Fadlu Davids alikuwa anakuambia timu bado nataka inavyocheza. Kwa hiyo tunapoenda kukutana nao tarehe 19 ndio tunaenda kuwatangazia rasmi ubaya ubwela. Sababu ubaya ubwela msimu huu hatuwatangazia watu wengine, tunatangazia hao upande wa pili, nyuma mwiko na wenzao wa kimataifa.
Shukrani sana.
Asante sana.